Naitwa Beatrice Ngonyani, ni kocha wa Joy Queens, timu ya netball ya mkoa wa Kigoma hapa mjini.
Mmepoteza mchezo, labda unahisi mpinzani wapi aliweza kuwa bora kuliko ubora wa timu yako?
Asante. Nadhani kawaida ni kupoteza mchezo ni swala la kawaida, unakuwa umezidiwa baadhi ya vitu, mbinu pamoja na mfumo. Kwa wao walinizidi mfumo kidogo, na mpira ni mchezo wa makosa. Ukilegea kidogo, mpinzani wako akapata upenyo, basi ana uwezo wa kupata matokeo mazuri.
Labda kiufundi timu yako imezidiwa wapi sasa?
Nadhani baada ya kufanya mabadiliko mimi ya kumbadilisha center wangu na WD, ndipo kikosi changu kilivyoanza kubadilika na kilivyoanza kulose. Lakini next time nitajifunza, nimejifunza kutokana na hichi nilichokifanya leo. Nitakaa na kikosi imara kuhakikisha nashinda mechi nyingine zote zinazokuja mbele yangu.
Matazamio ni wapi? Kwa sababu mpinzani mliocheza naye yeye anajiandaa kwenda taifa ngazi daraja la pili, wewe na timu yako mtazamo upoje kuishia mechi hizi hizi za kirafiki au future yenu ipoje?
Hapana, tuna future kubwa sana na hii timu. Nadhani kwa haraka haraka nikisema tunawaza tufike mbali, ila kwa sasa hivi bado tunajijenga kwa sababu ni timu mpya ambayo imejikusanya muda sio mrefu. Ndio maana tunatumia sana mechi za kirafiki angalau kutafuta madhaifu ya wachezaji wangu na makosa ambayo tunayaona, lakini mbele ya hapo tutaendelea na hatua nyingine zinazofuata za ligi hii.
Wito wako ni upi sasa?
Wito wangu wachezaji wangu wawe wavumilivu, stamina. Kwenye mpira tunahitaji sana stamina, hatuhitaji hasira, hatuhitaji kupaniki kwa ajili ya matokeo. Mechi zingine huwaga tunashinda, hii ya leo tumeluzi. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wote ambao nilikuwa nao hapa wasikate tamaa, na mimi kama kocha sijakata tamaa, tutazidi kujifua zaidi na zaidi, na nitaomba mechi ya kufanya marudiano nao tena kule kwao Kasulu, nikawafungie kule kule nyumbani kwao kama wao walivyofanya.
Naitwa Jackson Patrick Chule. Kimchezo wa netball ni kocha, wananiita kocha Dadi. Ni mkufunzi wa mafunzo ya netball pamoja na fitness pamoja na mpira wa miguu wanawake.
Mchezo umemalizika na timu yako imeonekana kuwa bora na imeweza kuscore magoli 33 kwa 27. Labda nini siri ya haya yote kupelekea timu yako ambayo imeonyesha ipo bora zaidi ya timu ya Joy?
Niseme kikubwa ni kuwafanya watoto wangu wawe na confidence. Kwa sababu kwanza nikiangalia asilimia kubwa hawakuwahi kutoka hata Kasulu. Hata kwenye michezo hii nilipoanzisha na miezi nao mitatu tu. Miezi mitatu tu nimerekebisha hao wote na kuwafanya wawe hivyo. Na ni mpaka nimeweza kufanikiwa kuwa na vikosi kama vitatu. Kama unavyoniona mwenyewe na kuwa nawapa morali na waweka sawasawa ili wakikaa wajue mchezo huu ni furaha. Ndio maana huwa nawaambia cheza netball, upate ajira, upate maisha yako, uwe comfortable kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kilichowafanya, na niliwaambia Joy hata juzi kwamba labda mtafute njia nyingine ya kunifunga, lakini hivi hivi huwa sifungwi kirahisi rahisi, kwa sababu kwanza timu yenyewe inaongozwa na mchungaji. Ukienda kuloga unapigwa fire, unakaa pembeni. Ndio maana inaitwa red fire. Ukija hapa moto unawaka, unakuramba. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya mimi mpaka leo nimeweza kushinda.
Mchezo huu umemalizika na tayari umeona performance ya wachezaji wako. Nini matarajio hasa yaliyokusukuma uwe na mechi hizi za kirafiki?
Matarajio yangu mimi ninajiandaa na ligi daraja la pili taifa. Nimeanzisha huu mchezo kule Kasulu ili angalau tuweze na sisi kutoka tukacheze ligi daraja la pili, walau katika mkoa wa Kigoma kuwe na timu hata mbili zenye ligi daraja la kwanza. Nina uhakika kwa mwenendo huu na mwaka huu tunaweza na sisi tukapata nafasi mwakani na sisi tukacheza daraja la kwanza. Natamani na kwenye wao ninavyowaona wengi wao ni wanafunzi, pia wanaweza wakapata fursa kwenye baadhi ya maeneo ya majeshi ya uhamiaji na wapi wakapata fursa na kibali pia, na wengine wanasoma. Kuna vyuo sasa hivi vinachukua mtu anamchukua sababu ya mchezo. Kwa pia naweza nikapata bahati hiyo hawa watoto wakaenda, na ndio lengo ambalo nimewaweka kwao.
Umekuwa chachu ya kuanzisha morali na timu yako pia imewiwa morali huo. Wito wako ni upi kwa wakazi wa Kigoma, lakini pia kwa wazazi ambao yawezekana hili hawalioni kwamba lina upeo wa watoto kupata ajira?
Kwa kweli wito wangu ni wazazi wa waruhusu watoto. Nilichojifunza mimi na nimegundua ni kipaji. Ndugu mtangazaji, nina wachezaji watatu leo ni muhimu kwenye timu, hawajaweza kufika. Yani leo asubuhi ndio wazazi wao wanawazuia. Yani iliniuma afu nikasema basi, lakini inawezekana kuna sababu mbele. Lakini ninawashauri sana wazazi wa eneo la Kigoma nzima wawaruhusu watoto. Kuna watoto wana vipaji na kupitia hivi vipaji wanaweza wakapata ajira. Mimi ni mfano mmoja wao, nimetoa wachezaji wengi, wengine wako Jeshi Stars, wengine wako JKU, wengine wako uhamiaji sasa hivi. Kupitia mchezo huu wameweza kupata ajira kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Aya kwenye kona kokota kila la nyani. Mama kwenye kona kokota kila la nyani. Alezane kona akumbekia la nyani. Alezane kona akumbekia la nyani. Wewe kireke kuruka ukitaka ina mainuka. Aya kireke. Wameipenda. Au. Aya wameipenda. Au. Wameipenda. Kachungulia. Bado kachungulia. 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 Ukiwaona red fire hawataki shobo. Ukiwaona red fire hatutaki shobo. Wameinama wameinuka hawataki shobo. Wameinama wameinuka hawataki shobo. Tunaringa wakasolo hatutaki shobo. Tunaringa wakasolo hatutaki shobo. Ingekuwaje na diki angekuwepo leo? Ingekuwaje na maji angekuwepo leo? Haya we kamati ya chene chene na wanangu chene. We kamati ya chene chene na wanangu chene. We kamati ya chene chene na wanangu chene. Au yubite vipi? Au yubite vipi jamaa? Ninamwona na devela. Akushoto kagolea. Ninamwona anasengoa. Kakushoto kagolea.